Naam, tuko na mchezaji wa Azam FC Abdul Sopu, atueleze tu namna ambavyo aliweza kutupia kambani goli mbili lakini assist moja kwenye michuano hii ya kombe la FA. Tunafahamu msimu uliopita alikuwa kinara wa magoli 9 kwa upande wa kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini pia alipokea assist kutoka kwa Chele, mchezaji ambaye alipandishwa kutoka timu ya Under 20. Hatujamshuhudia akiingia kambani tangu ajiunge na Azam FC. Vipi siku ya leo imekuwaje, lakini pia mazoezi anayofanya anazingatia vitu gani hasa? Hongera Abdul Suleiman Sopu.
Asante, asante.
Tueleze tu namna ambavyo ulipata nafasi lakini pia au umeweza kufunga goli mbili.
Kitu ambacho namshukuru Mungu kwanza kupata nafasi, nimeweza kuingia na nimeweza kuifungia timu yangu, kitu ambacho nashukuru na kitu ambacho nawaza kila siku nikipata nafasi niweze kufunga na kusaidia timu yangu.
Imekuwa moments ya namna gani kwa sababu umeingia hujachukua muda mrefu ukapokea assist ukafunga lakini pia ukatoa assist?
Ni kitu ambacho kila siku huwa nakiwaza nikitaka kuingia, ni kitu ambacho naangalia ni kufunga, kuisaidia timu yangu na kupiga pasi za magoli. Ni kitu ambacho huwa nawaza kila siku kadri nitakavyoingia uwanjani niweze kufunga.
Umekutana na timu ya Malimao FC ambayo imetokea Katavi, ilimtoa Mwadui kwenye raundi hizi za awali. Pengine ni timu ya namna gani mpaka unapata nafasi ya kufunga goli mbili?
Malimao ni timu nzuri kama ulivyoona, ushindani ulivyoona. Lakini tunaweza kushukuru Mungu tumeweza kupata matokeo.
Tunafahamu huku ni sehemu ambako uliwahi kufunga goli 3 kwenye fainali dhidi ya Young Africans, lakini ukaibuka na magoli 9, lakini pia ulichukua tuzo kwenye mechi ya fainali. Nini hasa malengo yako kwenye kombe hili la Azam Sports?
Malengo yangu mimi kila siku ni kuifungia timu yangu na niweze kuchukua mfungaji bora kwenye mashindano, si mashindano hayo tu. Kitu ambacho naangalia kila mechi niweze kuifungia timu yangu niweze kupata matokeo mazuri.
Pengine leo ulitamani kupata hat-trick?
Ya, nilitamani lakini ya nilitamani.
Ulitamani? Kwa nini sasa haikutokea au ni nafasi?
Haikutokea kwa sababu nafasi nilizozipata ni hizo mbili na ambazo nimezitumia vizuri.
Umeassist pia?
Ya, nimeassist pia.
Unawazungumzaje wachezaji ambao wamepandishwa kutoka under 20 na wamekuja, umeingia nao wote baada ya kupata nafasi na wao wakakupa assist na wewe pia ukawapa assist wakafunga?
Anazungumzia vizuri, ukiangalia wamecheza vizuri, wameanza vizuri na pia wana movement nzuri. Yaani kiukweli wametimia. Mimi ninachowaomba waendelee kupambana hivi hivi na mimi watafika mbali.
Tutegemee nini huko FA?
Hatutegemee makubwa kwa sababu kama ulivyoona nimeweza kuanza vizuri katika mchezo wa leo na naomba Mungu katika michezo ijayo nizidi kuendelea kufanya vizuri niweze kuchukua mfungaji bora.
Unawaambia nini mashabiki wa Azam? Sisi tumeona leo wakiwa wamejaa sana uwanjani wakiwa support.
Kitu ambacho naahidi mashabiki waendelee kutusapoti katika michezo ijayo, isiwe tu mchezo huu na hata kwenye ligi waendelee kutusapoti tuweze kupata matokeo mazuri.
Watu hawajakuona ukicheza quick baada ya kufunga. Hebu tumalize na hiyo.
Quick. Siwezi weekend.
Hawezi.
Siwezi.
Shukrani sana.
Asante.